Tuwe tayari.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Ke kanisa la Bwana tuwe tayari.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Oh, wanaohubiri tuwe tayari.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Oh, wenye imani muwe tayari.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Lake mitume wa Bwana muwe tayari.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa
Lake wakati wa mwisho umewadia.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Oh, wenye imani watamuona.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Lake wenye imani watamuona.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Watu wa Mungu tuwe tayari.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Oh, tunaohubiri tuwe tayari.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Lake wakati wake umewadia.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Lake watu wa Mungu tusiogope.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Lake alisema na mitume wake.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka mawinguni kuchukua kanisa lake.
Petero wa kwanza 1 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, nanyi kwa imani mnalindwa na nguvu ya Mungu mpaka utakapofika wokovu ambao uko tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Neno la Mungu linatuambia kwamba wokovu wetu kama Wakristo ambao tunamfuata mwana wa Mungu utafunuliwa siku ya mwisho, siku ambayo Yesu Kristo mwenyewe atakuwa amefunuliwa ili ya kwamba aje kunyakua kanisa lake. Mtu wa Mungu, ukawe tayari kulinda wokovu wako ili ya kwamba mwana wa Mungu atakapofunuliwa, naye atakapofunua wokovu wako, uwe na uhakika ya kwamba unaingia katika lango la mbinguni ukaweze kumlaki mawinguni atakapokuwa anashuka pamoja na kanisa lake takatifu.
Bwana Yesu atafunuliwa, atashuka.